Nyota wa soka Ufaransa Kylian Mbappe anasema anaheshimika kuzuru Cameroon, nchi yake ya asili. "Nina furaha sana kuwa hapa," aliongeza akisema kwamba watu wamemwonyesha mapenzi ya kweli. Hapo awali mashabiki wa kandanda walieleza kwa msisimko walionao kuhusu safari hiyo. "Sote tumekuwa tukingojea wakati na hatimaye imefika," mtu mmoja aliambia kipindi cha redio cha BBC Newsday. "Ni msaada mkubwa kwa Kameruni, sio tu kwa Kameruni lakini kwa bara zima, shabiki huyo aliongeza. Kuwa naye karibu kunaonyesha kuwa nyumbani ni nyumbani, lazima urudi nyumbani kwako. Nahodha huyo wa kandanda wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 24 na mshambuliaji wa PSG ambaye alizaliwa Paris, Ufaransa kwa baba Mkameruni, pia alikutana na waziri mkuu wa nchi hiyo Joseph Ngute siku ya Ijumaa pamoja na maafisa wengine. Ni safari yake ya kwanza nchini Kameruni tangu akiwa kijana. Nyota huyo wa kandanda alizingirwa na mamia ya mashabiki waliokuwa na shauku walipowasili Kameruni siku ya Alhamisi. Nyota huyo wa michezo pia amekuwa akikutana na wanamichezo wengine wa Kameruni kama vile nyota wa MMA Francis Ngannou ambaye alipigwa picha naye akitabasamu. Pia alicheza mpira wa kikapu na nyota wa zamani wa Chicago Bulls Joakim Noah kwenye uwanja wa Noah ambapo alipigwa picha na umati wa watu waliokuwa wakifuatilia mchezo huu wa basketball. Baadaye alicheza soka dhidi ya timu ya Cameroon Vent de Etoudi FC. Reuters inaripoti. Mbappe pia anafanya kazi ya kibinadamu katika safari yake kwa niaba ya taasisi yake ambayo inataka kuwasaidia vijana kufikia malengo yao kama alivyo yeye. Na hii ni Nia Media, tena na tena, kwa habari za burudani na michezo ni Nia Media. Lakini vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike kwa habari zaidi.